So guys, I want us to watch this video before tuanze kuongea and at least kwa reality.
About Kenyans coming to Doha, Qatar. Now, one of the fans that came to Doha, Qatar came on a different mission altogether. Awinja, I'm talking about Awinja. For her, she said, "Niko hapa ndauza mhombero, but at the same time, niko na njugu, ndauza njugu."
Mbao ndio mbao, mbao ndio mbao.
Hebu niambie ni nini imekuleta hapa? Naona unauzia watu njugu, unauzia watu mhombero.
Ah, niko hata mimi zile zimeenda. Pero, umepata saa zile tu zimeenda kwa sababu nimekuwa huku tangu Wednesday na nimeziusausa. Sasa kwa hivyo nimesema nimekuja kuboost the sexual wellness of the people wenye wamekuja kutizama mpira kutoka nchi mbalimbali, kwa sababu hata we unajua kutoka Kenya hii mkombero inasaidia sana kuboost libido ya mtu, inasaidia kwa stamina, ina cleanse blood ya mtu na inafanya kazi mingi sana kando tu na kupatia mtu appetite.
So umeambia watu wakuje wapate appetite na
Pia watu wakuja wapate appetite. Tunaona huku kwa sababu tuna deal na foreigners, singetaka kuwapepea ile mzito kwa sababu najua ile ya black ndio inakuanga noma, lakini kwa sababu ni wa lightweight hawa, nikasema niwapepee pia kitu lightweight. Yeah.
So ulikuja na kiasi gani?
Nilikuja na hii ndoo ilikuwa imejaa njugu na simsim na mkombero nilikuwa naipepa chini ya mabega, ilikuwa mingi namna hii. Sasa nimepatia watu wote na nilikuwa nawapatia tu for free.
Ungependeka kutuma salamu?
Salamu ningependa kutuma kwa watu wote wa pale Vihiga County na Kakamega in general kusema asanteni sana, kwa sababu kama sio nyinyi mlitoa hiki chombo na mkafanyia research, kwa sababu najua watu wengi walikuwa wananiuliza, "Is it tested?" Nilikuwa nawaambia research has been done. Our grandfathers did it, our ancestors did it, our fathers did it and we are still doing it. Yeah, so ni kitu imekuwa kwa muda mrefu. Kwa hivyo ningependa kusema asante sana na salamu siwafikie kina Imbiru, kina Lichinga na watu wote kutoka pale Vihiga County na Kakamega vile vile. Asante sana.
Na unatuma salamu ukiwa wapi?
Natuma salamu nikiwa Qatar, Doha, na saa hii naingia kutizama mpira wa Belgium na Morocco.
Well, Kenya, I know a lot of Kenyans are coming to this side just to enjoy some football. And Ali Hassan Kauleni actually is one of the people that I was able to interact with in yesterday's.
Yeah, so guys, I was telling you guys, when I was young, I used to think that if someone goes kutumia choo ya ndege, ukijisaidia manzee, it goes down to wale watu wa kutravel. Hivi sasa ndo kachoka nini kana kaanga ya ndege. So leo, so guys, hapa ndani mko sasa mko kwa choo ya ndege na mimi. This is how it looks like. Hapa kuna kafinya hapa kana kutolea sabuni after kujitumia, alafu hapa kuna kacho kamaji kanatoa maji una get. So kisha ingia naandika engaged, unaona? So msee ako nje anajua ndani iko na msee, haezi bother. Alafu pia light inawaka kwa nini, kwa kioo. Alafu iko na speaker, unaweza communicate na pilot, pengine tissue haitoshi, unaweza communicate na yeye ama kusikia akisema bro, umekaa huko ndani sana. So yani toka nje manzee, umetumia choo sana. Yeah. So hii naye ni handle, sijui ni ya kwenda wapi. Okay, so I think it's kind of for disabled people, yeah. Ama sometimes then hivi ndio kachoka na kaa. So hii inafaa idoze. I don't know this. Ukishajisaidia unafinya, inatoa kitu, inavuruta, inapeleka huko kwa nini. So ukifika unakaa hapa, unakaa ibet kanyo baba mandege. So hii ni ya no cigarette disposal. So hii unafinya hapo, inatupa tissue huko. Then hii ni tissue ya ndege, tissue ya ndege, tissue ya ndege, unaona tissue ya ndege. Hapa ni kama ni dem. Alafu in case of anything guys, you can dial here na alert pilot. Ndege anawachana na ndege, mna communicate, anachukua simu. This is another one hapa, hii sijui ni ya nini. Okay, so kind of for maybe you have pads, sanitary pads, you put it there.
Then hapa this like a draw, more tissues, eh? Like a body, more tissues. Serviette. So in case wewe ni msafi sana, hutaki tissue, you can use a serviette. Then hapo diambo. What else guys? Usiseme sikuonyesha kitu. Unaona? So hapa tuko ndani ya choo ya ndege. Like I'm 10,000 above the sea level. Yes. What else? What else? Finya hapo. Ukikaa sana, return to seat.
So guys, World Cup has had a lot of people going outside the country. Wase wengi wamepata exposure kwenda Qatar, kutembea tembea nje ya country. Unajua hiyo ilikuwa chance of one time. At least ilikuwa sponsored by Betika, Odibets and stuff to those influencers in Kenya. But the only thing that mi niko sawa, iko tu fiti nyi mkipewa what you call the sponsorship and stuff. Mi siwezi kuwa kaa Bugani waambie eti you should not be paid. Yeah, it's good because you are a superstar, you need to be paid for, at least your tour to be catered for. The likes of how the wasanii vile hufanyiwa. Msanii ana request, anataka private jet, anataka nini, anataka maji, anataka pombe fulani, and you see, anataka berea and stuff ndio perform. Yeah, the likes of our akina Ronaldo be like, lazima ulipie my room, lazima provide some services and stuff. Yeah, but they go out there and perform. Msanii akilipiwa hiyo anaenda na perform. But our Kenyan socialites and influencers, you really failed me. You really failed me by number one, doing the hawking stuff. Awinja, you started it and it was not good. Though some people were like, you tried, oh, the confidence and stuff. No. Hiyo pia, hiyo si fiti juu uliharibu the title of Kenya. Like, you see, people will be like out there, people in Qatar. Qatar, you see, it was a World Cup. So watu wengi walikuwa hapo. So wase wengi wengine wanajaribu get opportunities, wanajaribu kujua hata other countries how they do their shit. Are you getting? So, but our Kenyan influencers, you really disappointed me as Freaky and the Kenyan country as a whole, and even the African continent. Why? Number one, you showed that only Kenya or in Africa, the best thing we can provide is hawking. Huh? We can be just hawkers. We can't do something beyond hawking. We can't even bring something that can make people to be more innovative. But at least the metro guy from Kenya, at least alisaidia ku bring what we call that Kenyans are also creative in their own way, not just hawking the way akina Winza, akina Butita were doing in the aeroplanes and in the stuff. Tumbili, you also failed me, Mr. Celebrate. I was waiting for you at least to do some celebrate with some big star out there in Qatar. But what did you do? Nothing. Just kwenda huko sijui eti oh, sijui how, sijui nyumba, sijui nyumba ya gari and stuff. That is things zenye tumezoea. Yeah, hizo ni content tumezoea ya Mr. huku US. Are you getting? So instead tulikuwa tunangoja at least hata tupige celebrate, hata tuonyeshe hizo gari zenye wanatumia kwa stadium vile zinakaa. Hata utuonyeshe what we can copy from the country outside Kenya. Huh? But the best you could do was hawking. What is hawking now? What is hawking? Huh? Mna hawk nini ba? Huh? Mna hawk. Unajua hawker ni nani? Hawker, okay, si kwa ubaya, but mostly hawkers ni msee you do it what we call daily basis yako ni hand to mouth. Are you seeing? Hand to mouth. Unapata unakula. Are you seeing? So like you really disappointed me. Hiyo ilifanya, unajua those countries, kuna country tunaweza sema walikuwa wanaaminia like, okay, Kenyans have got athletes, Kenyans have got people with minds, Kenyans have people with brains, Kenyans are innovative, Africans have brains. But what did you do? You showed them Africans are just like monkeys. Unajua wazungu watu wanakaa monkey. And what do monkeys do? Monkey do some weird stuff. Yeah? Like people are relaxing in their metro thing, going back home after match, then you're there doing some hawking stuff. What is that? You saw even the other time when this guy, anaitwaje? This guy who tried to hawk in a bus and he was almost getting karibu akuwa arrested. Juu inakaa ufala, that is not how they behave. I always tell people that once you go to Rome, act like what Rome's do. So Next time you influencers, eh? The likes of akina Terence, eh? The likes of Butita, the likes of Awinja. Awinja. Awinja, mi nilikuwa nakuaminia ile time uko na act Baba Pashirandro, but I never expected ungenifail this way. Yeah. You see, your kienyeji stuff is good, but at some point, okay, did you see the way Ben Malines acted wakati alienda majuu? People who didn't see the video. Okay, Ben Malines at least alijaribu what we call at least you see hakuvaa hizo ma costume and stuff. Ali dress decent. At least alikaa awesome. At least now hii inamaanisha inaweza mpea at least hata chance. Unajua zingine how you dress, you should always dress to impress. How you dress, yeah, inaonyesha how you will be addressed. Are you getting? Juu hakuna vile utavaa in vile unataka and then you expect to be addressed in a better way. So influencers, mnafaa tu at least mjue like what you have to do at a particular time. Si kila saa tu lazima you be like in your costumes and stuff. At some point you have to dress in a better way that even can attract potentially. Unajua potentials wanaangalianga vitu mingi sana. That's why hadi mimi husema this Ben Malines, anaenda far bana. You see these old people, wao wase mmekuwa huko kwa industry, niko sure atawatoka. Yeah, only that kata kwa serious juu ni msee ako fiti, content iko awesome and stuff. Yeah. So anyway, my final statement ni kuambia, okay, the influencers, tafadhali next time ukipata chance ka hiyo, jaribu ku take Kenya and giving the Kenyan image in a ikuwe tu best. Are you getting? Ikuwe best. Isikuwe tu weird weird vile mnafanya. Are you getting? Thank you anyway.